Ugonjwa wa saratani umesalia kuwa wa gharama ya juu zaidi kuutibu na unaosababisha vifo vingi humu nchini na kote duniani.
Humu nchini visa vya saratani ya titi ndivyo vilivyo vingi zaidi, ambapo kulingana na takwimu za shirika la afya duniani visa hivyo ni asilimia 16 kati ya visa vyote vya saratani humu nchini.
Waitherero Chege, mgonjwa wa saratani ya titi kutoka Mbeere Kusini, anasema gharama ya dawa ni ghali mno. Waitherero alithibitishwa kuugua ugonjwa huo mwaka 2015 na amekuwa ndani na nje ya hospitali mara kadhaa bila ya mafanikio.
Sababu?
Matibabu bila shaka ni ghali kwake kuyagharamia. Na huku dunia inapoadhimisha mwezi wa saratani, Waitherero anatumai wafadhili watamsaidia kupata pesa anazohitaji kugharamia matibabu.
Anatueleza zaidi.
Katika kijiji kidogo cha Kandogo, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, tunakutana na Ruth Waitherero Chege. Waitherero alithibitishwa kuugua ugonjwa wa saratani ya titi mwaka 2015. Ilichukua muda kwa familia yake kukubali matokeo hayo na hata kupoteza matumaini ya kupona kwake.
Monday nikaambia mzee, sasa hapa venye tutafanya sasa. Hata yeye unajua amestuka kwa sababu ninataka kutolewa immediately, sina pesa, yeye hana pesa, hakuna pesa. Sasa hiyo kujitayarisha, atapata pesa wapi? Na nataka kutolewa haraka iwezekanavyo.
Miaka 7 baadaye, Waitherero yungali anaishi na matumaini ya kupata matibabu yafaayo kwa ugonjwa anaougua wa saratani ya titi. Daktari wake amemhakikishia atapona baada ya kupokea matibabu ya hali ya juu punde tu atakapopata pesa ya kugharamia ambazo ni mamilioni ya pesa. Huko Bomachoge Borabu, Aska Nyaboke wa umri wa miaka 61 anakumbwa na masaibu hayo hayo, ukosefu wa pesa za kugharamia matibabu ya saratani anayougua.
Tarehe 3 mwezi wa 11. Hiyo pesa nikafika huko nikakuta inatakikana pesa mingi nifanyiwe CT scan na ingine ni ya kutibiwa. Sasa nikarudi bure, ndio nilikuja kuwa mgonjwa.
Nyaboke anahitaji kwa dharura shilingi milioni 6.1 ili atibiwe katika hospitali kuu ya mafunzo na matibabu maalum ya Kisii ambazo familia yake imeshindwa kupata.
Sasa ninaomba Kenya mzima mwenye anasikia hii sauti muendelee kunisaidia, kwa maana sina chochote nyumbani. Najua hii ugonjwa wa kansa yani imenifanya tu nimekuwa masikini sana.
Wahisani wanaweza kumfikia kupitia nambari ya simu 0796523743. Nambari ya simu kwa mara nyingine ni 0796523743.
Ukiona tofauti na hii ingine utaona imefura.
Waitherero na Nyaboke wanawakilisha idadi kubwa ya Wakenya wanaotaabika bila pakwenda kupata msaada. Serikali wakati wa maadhimisho ya kimataifa ya siku ya ugonjwa wa saratani Ijumaa ilisema inatafuta njia za kupunguza gharama za matibabu ya ugonjwa huo humu nchini.
Let us never forget that our hope and prayer is that what is being done by President Uhuru Kenyatta in this agenda called health can continue and grow and improve as life goes on for Kenyans.
Irene Mchuma Odim, Dira ya Magwiji.